Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda,
Simama kwanza. Geuka.
ukawaka kwenye giza, tabasamu lako ya roho yangu,
Sogea mbele kidogo. Hapo hapo. Simama kwanza.
jisikia nipo nyumbani, sijui ni
Aya. Kaa. Taratibu kaa.
nakuwaza tu, nimekuchagua bila shaka, na najua sasa nimefika, nimezama kwako
Usifumbue macho. Sawa.
mpenzi wangu,
Usifumbue kweli.
kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu umenifanya niwe bora kila siku, na kila kikukumbatia najisikia niko juu.
Fumbua macho. Fumbua.
Wow. Nice. Nimeipenda hii. Mazingira mazuri. Alafu inavyoonekana una jambo kubwa sana. Maana una furaha sio kifani. Kuna nini kwani?
Unajua nini babe? Yaani kusema kweli leo nina furaha. Yaani nina furaha sana tu. Tena sio na kifani. Lakini furaha yangu inasababishwa na kitu kimoja tu. Kabla sijakwambia, naomba uni promise ya kwamba utakubaliana na mimi kinachoenda kukwambia.
Wala usijali. Mimi mbona nilishakubali muda mrefu tu kabla hata hujaniambia. Kwa hiyo kuwa huru, zungumza tu.
Unajua nini? Mamangu yaani anahitaji akuone.
Sasa mjomba, ndo nini hicho ulichokifanya?
Hebu stop kadi tatu kwanza. Unajua unapopeleka taarifa sehemu inabidi uangalie umri na huyo unampelekea taarifa. Mimi na pressure na degedege mimi huyo. Kwa hiyo angalia na umri bwana. Mambo ya kunikurupusha hapa kama chafya, kuniweka roho juu kama nakula tambi sitaki. Wewe niambie taarifa gani ambayo umeniletea Maxi? Usikurupuke ndugu yangu. Ehe.
Yaani tumehangaika kumwachanisha Muhando na Jemima ili Muhando aweze kuwa sawa, lakini wewe ndo kwanza umemruhusu Muhando awe na mahusiano. Yaani kitu usichokijua, Muhando siku hizi ndo amekuwa chizi. Yaani amekuwa taila kabisa yani. Na sababu ni hii moja tu. Yule mwanamke uliyemruhusu awe naye kwenye mahusiano. Yule mwanamke ni mbaya kuliko hata huyo Jemima. Yule mwanamke anakula ganja. Na ndio maana siku hizi Muhando amekuwa mvuta bangi, mvuta ganja, mtu ambaye haeleweki. Muhando siku hizi mtaa mzima huwa amekuwa gumzo yeye tu. Mwizi yeye, kibaka yeye, anapiga wenzake na mapanga yeye mwenyewe. Hivi mjomba, yani tunafunga bomu gani labda?
Yaani namaanisha kwamba anahitaji nikupeleke nyumbani akufahamu, atupatie baraka ili tuanze na sisi maisha yetu.
Yaani unachozungumza unamaanisha ni kweli, si ndio?
Yeah, yani ni kweli. Oh, yani huniamini au?
Amna, nakuamini sana. Sema umenifurahisha sana. Ila
Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu umenifanya niwe bora kila siku, na kila kikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni.
Maneno yako laini kama sauti ya viwavi. Umenifunza kupenda bila hofu, bila mashaka. Kwa mikono yako najiona salama. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila kikukumbatia najisikia niko juu. Ni wewe tunaweza kuita nyota yangu. Kila unachofanya kinanileta karibu zaidi, na nikikuangalia najua sikosei. Hii ni kweli, si ndoto. Nimezama kwako, sina njia ya kutoka, na sitaki kutoka. Penzi lako ni tamu, umenifanya niwe mfalme wa dunia. Kwa kuwa nawe najua nimefika.
Yaani unajua Max, hapo naanza kukupata vizuri. Ndio maana sasa hivi huyu Mhando anajiita yeye Captain Tesha, etio 777 namba ambayo igawanyika. Lakini mimi najua kama ile namba inagawanyika. Wale wehu tu. Isipokuwa sasa ananichanganya ndugu yangu, kumbe kawa mwizi kwa sababu ya mapenzi. Labda nikuelekeze kitu kimoja ndugu yangu Max. Mapenzi hayashauriki. Na mimi kwa umri nilionao siwezi nikamchagulia mtu mwanamke wa kukaa naye, wa kufanya naye maisha, nitaonekana muongo. Yeye kama mtu mzima inabidi achague sehemu ambayo ni sahihi, na uhuru huo nimempa. Lakini hayo mambo ya wizi hayo mimi ndio ananichanganya. Nisije nikamkosa mjomba wangu kwa sababu ya mapenzi, asale ikawa kwangu ujue. Sasa hapo Max tunafanyaje? Manake ujue ushanchokonoa, ushanchokocha, ushanchanganya tayari. Tufanyaje hili swala?
Hapo hapo mjomba, mimi kuna mchongo nimeupata. Endapo tukiufanikisha huu, ni lazima Muhando tu atakaa sawa.
Mchongo gani huo? Na huo mchongo angalia usije kama mchongoma. Nipe mchongo ambao umekamilika. Ni upi tufanye? Tumuokoe katika hili janga yule mtoto yule.
Wewe usiwe na shaka, nisubiri hapa dakika 5 tu mimi nitakuwa nisharudi.
Mimi nakuamini Max. Katika vijana ambao ni wastaarabu, wamestaarabika, astaravaste ni wewe ndugu yangu. Kwa hiyo nakuamini. Katekenye hilo jambo likamilike, wewe niletee taarifa.
One time.
Two time.
Da, mpumbavu ameniumiza kishenzi, amenikanda kama mtoto mdogo. Shaibisha chama si. Oye oye. Oye. Nakuita unaita mashauzi kama mashalavu sio? Sogea kwa 45 hapo.
Yaani unaniita mimi nikufuate hapo, si ndio? Ah, mimi siwezi kuja. Alafu mwenye shida mfuate mganga.
Baridi ama sio? Unaita kauzu, unanitingishia madela. Eh? Unaona mimi sibuza mwenzako, si ndio hivyo? Basi hamna noma, mimi nakufuata. Mimi sina ndichi ndichi nyingi sana. Mimi na shida ya shilingi hizi 200. Kanunue Panadol.
Hapo kwanza nicheke. Yaani shida yako 200, alafu unaniita mimi nikufuate pale, si ndio? Ah, mimi nisingekufuata. Na ndio maana sijakufuata, umekuja mwenyewe hapa. Mimi ndo Marebo. Eh. Alafu kuhusu hiyo 200 ulioomba, mimi hata 100 hapa sina.
Jamani, yani nimeamini kweli Mungu hamtupi mja wake. Nimekaa miaka 9 nina unenge. Lakini leo Maxi umeniletea mtoto ambaye anaweza kanipunguza kichupa. Na umejuaje kama mimi nina kichupa cha miaka 9, 9 o'clock? Mambo. Wewe. We vipi, mbona unataka kunikosesha bahati?
Sasa mjomba, maneno gani unazungumza mbele ya mjomba? Ndo nini sasa?
Yaani mimi nimekusifu pale, nimekupa maua yako Maxi, nikakwambia asante umeniletea mwanamke ambaye atanitoa upwiru na kichupa ndugu yako. Nimekosea nini mimi maskini ya Mungu?
Tuliza ndonga mjomba. Mbona unakuwa na papa la kiasi hicho? Ule mchongo nilikwambia kwamba nitakuletea, mchongo wenyewe ndio huyu mwanamke. Huyu mwanamke unayemwona hapa ametoka Kenya, Nairobi kimasomo. Huyu hapa sasa ni rafiki yetu, tulisoma naye na kipindi tunasoma alikuwa anampenda sana Muhando. Alafu ukizingatia pesa.
Kwa hiyo huyu katoka Nairobi kwa majirani zetu wale wenye hela. Hasa Mhando mbona ana akili? Anatembea na watoto ambao hawajui hata kuvaa, hawajui hata kuoga, na wengine hata kuongea hawajui. Wanakuwa wana vithethe. Yaani ukimuuliza kitu anakuambia hapana mwanzo, mimi sikutaki. Ndo walivyo. Wakati ana pisi kama hii hapa. Yule Mhando ana akili kweli yule. He? Kwa hiyo mjomba, nikuulize swali Maxi. Mie nitapanda ndege
Hi? Wewe mtoto wa kiume unakutaja 200. Acha kunirusha wewe. Mimi shida yangu ni shilingi 200 tu yani. Sina maneno mengi.
Kwani wewe hapo mtoto wa kike? Eh? Wewe 200 imekukosa, mimi nitakuwaje nayo hiyo 200?
Mimi sina noma, nimekomba wewe.
Basi na mimi sina.
Ah. Nikawa na maneno mengi sana. Yaani unanitambia mwenyewe kinamna, si ndio hivyo? Sasa ngoja nikuoneshe 45 tunavyoishi kinamna hapa kitaa.
Wewe vipi?
Tulia.
Ah.
Basi poa, mimi naishi na hiyo. Wewe umesema una 200? Naishi na hiyo.
Oa, ujue hiyo hela mimi nimepatiwa nikafuate unga hapo dukani ujue. Hebu nipatie hiyo hela basi.
Tula, tembea.
Oa, nipatie mimi niende dukani basi.
Nimekwambia tembea.
Ah, mimi siwezi kwenda bila hiyo hela. Hebu leta hapa.
Sio ndege tu, yani matreni, magari, mpaka meli utapanda. Ila cha msingi tu zingatia hilo nililokuambia.
eh? Hili limeisha hili. Kwa hiyo namaanishaje kwamba Mhando atakapoendeleza mapenzi yake ya shule na huyu binti, familia yetu tunajua haina hela. Kwa hiyo kuna baadhi ya vichenji chenji nitakuwa navyo mie kama mjomba. Kwa hiyo ngoja nikamjaze jaze pale, akiingia kwenye 18 na mshauri amsubirie Mhando. Na hakikisha mpaka familia yetu inakuwa na utajiri kupitia huyu bibie. Umeelewa Maxi? Kwa hiyo twende basi. Unajua sisi ni watu wazima binti. Na mimi unavyoniona hapa ndio mjomba wake na Mhando. Kitu ambacho haukijui wewe, yaani mimi ndo wale watu ambao wasiojulikana. Mhando yeye ni 777, ila mimi 800. Yangu imetimia. Karibu binti.
Asante mjomba, nashukuru kufahamu.
Yaani hata mimi nashukuru kukufahamu, kwa sababu kwanza kukufahamu kwako kumenipa faraja, kumenifanya nimpate mjomba wangu, maanake nilikuwa namkosa yule. Lakini kwa sababu umekuja wewe, nimekupata bana. Karibu sana bana.
Sia, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Hapa ndo anapoishi Muhando na huyu unayemwona mbele yako hapa ndo mjomba wake. Kwa hiyo hapo umefika sehemu sahihi kabisa.
Asante Max, nashukuru kwa kunifikisha.
Usijali. Sasa acha mimi niondoke niwaache. Nadhani Muhando atafika hapa muda si mrefu.
Sawa Max, hamna shida.
Tutawasiliana. Mjomba.
Unatuacha? Unaniacha naye? Basi limeisha. Huyu mpwa wangu tayari lishaisha ile. Max, karibu sana bana.
Upo sawa kweli?
Ninapenda kwa dhati, lakini nakosa nafasi.
Flora rafiki yangu, naomba unisamehe kwa hilo. Ni kweli siko sawa, maana kuna kitu kinanichanganya sana, ndio maana unaniona niko kwenye hali hii.
Yaani ujue nakushangaa kwa sababu umenipita pale. Mimi nimesimama nikajua utaniongelesha, utanisemesha, lakini umenipita kama unioni. Ndio nikaamua nikukimbilie nikuulize, hem, tuachane na hayo. Kitu gani kinakusumbua rafiki yangu?
Flora, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kuna mtu unampenda na huyo mtu hajali kuhusu hisia zako wala unachokifanya akioni, na kuna mtu mwingine anampenda na wewe huyo mtu unamfahamu. Imagine wewe ungefanya nini?
Katika ukungu wa moyo wangu, ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananiisha.
Yeah. Kumbe mamtu, yani nilikuwa nataka nikufanyie bonge la surprise mwenyewe ungefurahi. Yani nilikuwa nataka nikupe kumbato ambalo hujawahi kupewa kwenye maisha yako.
Surprise wapi wakati ulikuwa unanikimbia?
Yaani unajua nini? Kwa hilo rafiki yangu utanisamehe. Yaani siwezi kabisa kukushauri kwa sababu sisi binadamu tunatofautiana. Unaweza ukaniambia jambo, hilo jambo uliloniambia mimi nikalipokea kwa udogo na nikalichukulia kawaida, lakini hilo jambo ukimwambia mwingine, namna atakavyo react itakuwa difa kabisa na anaweza kulichukulia kwa kubwa. Yaani kiufupi tu, naomba unisamehe rafiki yangu.
Flora, mimi naomba uniambie tu chochote.
Unajua nini rafiki yangu? Piga moyo konde, amini kwa kile unachokiamini. Yaani namaanisha usikubali kukata tamaa na usiruhusu mtu yoyote yule aipokonye furaha yako, na usiwe mnyonge rafiki yangu, kwa sababu unavyozidi kuwa mnyonge ndipo unapozidi kuwapa nafasi ya kuzidi kukuumiza. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, ulikuwa unaenda?
Nenda hivyo.
Okay, sawa, mimi nilikuwa naenda hivi.
Okay.
Bye.
We, mimi naanzaje kukukimbia wakati unajua saizi humu kuna kiumbe chetu eh? Nahitaji kipate raha, alafu hutakiwi kuwa na mawazo. Saizi muda wote unatakiwa uwe unachangamka, unatabasamu, kinuru kinakuja usoni. Sasa ukiwa unakasirika kama hivyo, unafikia mtoto ataweza vipi kunawiri? Unataka atoke sura limetuna. Ah, njoo basi nikufurahishe. Tuimbe kidogo. Kuchi kuchi hae tumse tubyare onani nanare onina hae onina wanae onina hae. Mbona uimbi sasa bado umenuna? Hujafurahi? Ah, basi njoo nikufurahishe.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa.
Maxi, naomba hata dakika moja tu unisikilize tafadhali.
Sina cha kuzungumza na wewe. Alafu mimi na wewe si tulishamalizana? Eh? Sasa basi, kwa upole na ustaarabu naomba unipishe nipite.
Kwa hilo Maxi utanisamehe, mimi siwezi kukupisha mpaka mimi na wewe tuzungumze, tuelewane.
Sio mbaya. Uzuri njia zipo nyingi tu, kwa hiyo acha nipite hivi.
Maxi,
Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha. Ukungu,